Nitakuwa na mulahadha mfupi wa muhadhara ambao kwamba uliotolewa na huyu kijana anaitwa Nuruddin Kishki. Kijana huyu yeye alikuwa na maudhui ya kuzungumzia nani masahaba, ni kina nani masahaba. Lakini katika taarifa alitoa taarifa ya al-Imam Tajuddin Subki na akatoa taarifa ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ninavyokumbuka. Lakini taarifa zote zinazunguka kwamba sahaba ni yule ambaye kwamba man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama mu'minan wa mata ala al-imani wa mata ala al-islam, ni yule ambaye kwamba alokutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyekuwa ni muumini, yani akamwamini Mtume na akafa juu ya hiyo imani. Ndio taarifa ya al-Imam Tajuddin As-Subki na al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani inazunguka hapo.
Wasahabiyu kullu man raa an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam muslima. Na sahaba maana yake ni kila aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye akawa Muislamu. Al-Imam Amiru al-Mu'minina fil Hadith Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahumullahu jamia, naye anasema katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa 158, anasema wasahabiyu man laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Sahaba ana wasifu kuu tatu. Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni Amirul Mu'minina katika hadithi anasema sahaba wasifu wake wa kwanza ni yule aliyekutana na Bwana Mtume Muhammad, akamuona Bwana Mtume Muhammad. Baadhi ya ulama wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanatuambia angalau hata kwa siku moja au risali moja. Muhimu kwamba awe amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam live bila ya chenga, akakaa au akaketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sifa ya pili, mu'minan bihi, na akawa mwenye kumwamini. Na ndio maana utaona hapo Abu Jahal, Abu Lahab na wengine wengi hawana sifa ya sahaba. Wamemuona lakini hawajamuamini Bwana Mtume Muhammad. Sifa ya tatu, wa mata ala alislam, na akafa katika Uislamu. Kwa hivyo sahaba ni mtu aliyemshuhudia, aliyeketi, aliyemuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mosi. Pili, akawa ni mwenye kumwamini. Na tatu, akawa amefariki na imani ya Kiislamu.
Hilo la kwanza, tushaelewa taarifa ya sahaba ni nani, Masha Allah. Lakini swala la pili ambalo kwamba nitalizungumzia ni swala hili la masahaba. Yeye alisema kwamba alidai kwamba masahaba wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Hili la kwanza. Suala la pili akatoa madai ya kwamba hakuna masahaba ambao kwamba walioritadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akatupa msamiati wake, kwa sababu unajua muhuni siku zote haachi lugha zake, hata umweke wapi, hata umpeleke Maka, lazima ataleta lugha zake tu. Akatoa lugha za asili yake, yani manake unajua mtu wenyewe Waswahili wanasema mtu haachi asili yake. Akasema sijui kwa lugha yao sio walikuwa ni zugaring, kwamba wale murtadina ambao kwamba walirtadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale hawakuwa masahaba, wale walikuwa ni munafikina tu, walikuwa wakifanya kwa lugha zake. Toban mimi na nukuu tu kwamba anasema ilikuwa ni zugaring.
Kuna sahaba ambaye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amertadi, amebadili dini, amegeuka, amebadilika, akabadili dini? Jawabu hakuna. Bali wanafiki Waliokuwa wakimwektia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa miongoni mwa masahaba zake ni wale wale ndio waliokengeuka. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawakukengeuka. Kwa hiyo kama kuna mtu baada ya Mtume karudi kisogoni, karudi katika ushirikina na ukafiri, asli yake hakuwa sahaba huyo. Lugha yangu ya sasa alikuwa zugaringi. Nanielewa? Mashekhe na wazee wangu, niweni radhi bwana, mimi ni mtoto wa Temeke, mji wa makeke. Ukikaa vibaya ninakupiga mateke.
Haya ni madai ya kijana huyu Nuruddin Kishk. Sasa ndugu yangu Nuruddin, kijana mwenzangu, nataka tufahamishane mambo mawili matatu ili tuelewane vizuri. Kwanza, ukisema kwamba laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka mpaka mwisho aya, kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba, kwamba huu ndio ushahidi kwamba masahaba wote wameridhiwa, na kuambia hapana, umekosea. Tuanze kielimu. Radhi za Mwenyezi Mungu, ukisikia kwamba huyo ameridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza lazima ufahamu kitu cha kwanza kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ni kitu ambacho kwamba ni hadith, yani kitu ambacho kwamba kimefanya nini, chenye kuzuka. Mtu akifanya kitu ambacho kwamba kinamfanya aridhiwe, ndo anapata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na radhi za Mwenyezi Mungu zinataallaq, zinafungamana na kitendo cha mja. Kile kitendo ambacho kwamba chenye kumfanya aridhiwe, akiwa nacho ndio atafanya nini? Ataridhiwa. Kile kitendo kikiondoka, ile radhi itafanya nini? Itaondoka. Radhi za Mwenyezi Mungu ni sifatul fi'li. Radhi ni nini? Ni sifatul fi'li, sio sifatu dhati. Hapo nataka mniazime masikio vizuri, na kama una daftari na kalamu chukua uandike niyasemayo. Radhi za Mwenyezi Mungu ni sifatul fi'li, ni sifa ya kitendo cha Mwenyezi Mungu, sio sifatu dhati. Sifatu dhati, ukisema kwamba radhi ni sifatu dhati, yani radhi ndio Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio radhi. Sasa hapo ndipo mnapokosea kwamba mtu akisharidhiwa ndio tayari hiyo radhi ishafanya nini? Haiondoki, kwa sababu nyewe mwafanya kwamba radhi ni sifatu dhati, kwamba dhati ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Kwa hiyo radhi za Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Hapo ndipo mnapofeli. Radhi za Mwenyezi Mungu ni sifatul fi'li. Kitendo kile kinafungamana na kitendo cha mja. Kikiwa ni chema, radhi itapatikana. Kikiwa ni kiovu, ile radhi itafanya nini? Itaondoka. Nitakutolea mfano katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhtuhu fi sakhtihima, radhi za Mwenyezi Mungu zipo katika radhi za wazazi wawili. Wazazi wawili wakikuridhia, umewafanyia ihsan, na ndio amri ya Mwenyezi Mungu. Wazazi wakakuridhia, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakuridhia. Lakini wakati utakapowaasi wazee wale, manake tayari kile kitu ambacho kwamba kilikuwa kinamfanya Mwenyezi Mungu akuridhie kishafanya nini? Kishaondoka. Radhi ya Mwenyezi Mungu itaendelea kubakia? Haiwezi kubakia. Kwa hivyo radhi za Mwenyezi Mungu ni aradhi, sio dhatiyu. Tuko vizuri sana? Yaani ni kitu kinataalaki na kitendo chako. Ikiwa ni kiema utapata, ikiwa ni kiovu utafanya nini? Utazikosa. Kwa hivyo laqad radhiyallahu anil mu'minina, hatukatai waliridhiwa, lakini walioritadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zile radhi walifanya nini? Walizikosa. Ushahidi wa kwamba kuna watu ambao kwamba waliritadi na hadithi zaidi ya 10, lakini nitaanza kwenye Qur'ani. Kuna ishara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ali Imran aya 144, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume ambao kwamba kabla yake washafanya nini? Washapita mitume. Afa immata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe ambaye kwamba kabla yake washapita mitume wengine. Afa imata, hivi je akifa, au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma, yani mtaritadi. Waman yanqalib ala aqibai, mwenye kurudi nyuma akaritadi, falan yadhurra Allah shay, hata mdhuru kitu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru ambao kwamba watabaki katika imani.
Hii sasa, hii aya ina maana gani? Ingekuwa masahaba wote wameridhiwa na hakuna atakayeritadi, ilikuwa ina maana gani hii aya? Afa imata au kutila inqalabtum ala aqabikum. Na Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba atakayerudi huyo tayari kashafanya nini? Kashajitoa. Hii ni ishara tu kutoka katika Al-Qur'ani Al-Karim. Lakini kijana huyu alidai kwamba mwenye kusema kwamba masahaba waliritadi, kijana Nuruddin Kishki, ulisema kwamba atakayedai kwamba masahaba waliritadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amekufuru na itakuwa amekhalifu Qur'an. Mtu ukikhalifu Qur'an maana yake wewe nani? Ni kafiri, umeipinga Qur'an. Na akasema na umeipinga hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi kila siku nasema sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa tunajiita tu Ahlus Sunna wa majina tu, lakini hakika kabisa hiyo sunna hatuijui. Sasa ni wewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nani anayejua masahaba zaidi? Nuruddin Kishki anasema masahaba hawakuritadi na atakayedai hivyo amekadhibisha Qur'an. Alafu Mtume anakuja anasema la, waliritadi. Sasa tukufuate wewe kijana wa Temeke muhuni ama tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Sikiliza hadithi hiyo, alafu kisha siku nyingine usitukane watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Alimamu al-Bukhari, hadithi nambari 6585, sanadi yake ni kama ifuatavyo. Waqala Ahmad ibn Shabib ibn Sa'id al-Habati hadathana abi عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه كان يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال. Imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira kwa sanadi niliyoisoma kwamba alikuwa akihadithia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yaridu alayya yawma alqiyamati rahtun min ashabi, watanijia siku ya kiyama kikundi katika masahaba zangu. Min ashabi, na taarifa ya sahaba ushatupa wewe Kishki. Fayuhallawna anil haudhi, masahaba watafukuzwa katika haudhi. Faaqulu, ntasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, ashabi, masahaba zangu. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu atasema, innaka la ilma laka, hakika wewe hujui, bima ahdathu ba'daka, kile walichokizua baada yako. Innahum murtaddu ala adbarihim, innahum murtaddu ala adbarihim, innahum murtaddu ala adbarihim. Kisha kisikia hadithi hiyo ipo katika Bukhari. Mtume ataambiwa innahu murtaddu, hakika wao walifanya nini? Waliritadi, ala adbarihimul qahqara, walirudi kinyume kinyume. Ulipokufa tu tayari watu wakaanza kufanya nini? Wakaanza kurudi kinyume kinyume. Sasa tukusikilize wewe mtoto wa Temeke ama tumsikilize Mtume? Mwenye akili mwenyewe atatia akili. Hadithi nyingine ambayo kwamba inathibitisha masahaba waliritadi, na wallahi wabillahi watallahi, na kupa challenge wewe Nurdin Kishki, genge lako Muharram Mziwanda, Twahabane na wote waliohudhuria, wallahi nawapa challenge, kama kweli nyinyi ni wasomi, njoni mzijibu hadithi hizi. Hadithi zipo katika Sahih Bukhari. Nawapa challenge, nawapa challenge, kama kweli nyinyi ni wasomi, njooni mzijibu hizi hadithi. Na tushazisema kabla ya hapo, nilifikiri katika lile kongamano mtazijadili hizi, lakini muliziruka mkazifanya kwamba nyinyi ni wabaranganya, na sisi tuko tunaofuatilia hatua kwa hatua. Hadithi nambari 6587 kwa sanadi yake, an Abi Huraira ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, baina ana qaimun, baina yangu mimi nitakuwa nimesimama siku ya kiyama hiyo, idha zumratun, mara kutakuja kipote, hata idha araftuhum, mpaka nitawajua, kharaja rajulun min baini wa bainihim, atatoka mtu baina yangu mimi na wao, faqala, atasema halumma, njoo. Faqultu ila aina, nende wapi? Qala, atasema ila nari, wallahi, twende motoni. Qultu wama sha'nuhum, tasema wana nini hawa? Qala, atasema innahu murtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara. Allahu akbar. Hakika wao walirtadi baada yako kinyume nyume. Thumma idha zumratun hatta idha araftuhum kharaja rajulun min baini wa bainihim faqal halumma qultu aina qala ila an-nar wallahi qultu ma sha'nuhum qala innahum murtaddu ba'daka ala adbarihim Alqahqara. Mara ya pili ataambiwa wamertadi baada yako kinyume kinyume, fala urahu yakhlusu minhum, wallahi sioni watakaokoka katika wale ambao kwamba niliowaacha, illa mithlu hamali naam, isipokuwa ni mfano yani wangamia wale wanaojikata wakapotea. Yani kwa mfano mtu una grupu la ngamia unawachunga ngamia 100, ushaona eh? Wakajikata ngamia wadogo ambao kwamba kiasi ambacho kwamba ukawa hata hujui kwamba kuna ngamia wamefanya nini, wamejikata. Yani ngamia watano sita katika ngamia 100, bila shaka enza usijue. Sasa anasema sioni watakaokoka isipokuwa ni kama hao. Sasa huyu bwana kijana huyu Nurdin Kishki asema kwamba mwenye kudai masahaba walirtadi huyo ameikadhibisha Qur'ani. Sasa kama ni kuikadhibisha Qur'ani, maana yake aliyoikadhibisha Qur'ani nani? Utajaza mwenyewe, hadithi ipo katika Bukhari. Sasa ndugu yangu Muislamu, chukua kitabu Sahih al-Bukhari katika Babul Haudhi, soma hadithi nambari 6576, njoo usome hadithi 6000, hadithi nambari ya kwanza, hadithi nambari 6576 ya kwanza, hadithi ya pili hadithi nambari 6582, 6583, 6584, 6585, 6586, 6587, 6593. Hizi hadithi zote takriban 9 zote zinathibitisha masahaba walirtadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika Sahih Muslim pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema fi ashabi ithna asara munafiqa, hadithu Dubaila. Katika masahaba zangu kuna wanafiki wangapi? 12. Sasa kwa hivyo hizi ni hadithi katika Sahih Bukhari ambazo kwamba zinathibitisha masahaba walirtadi baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na usiniambie hawa ni wanafiki, kwa sababu nyinyi wanafiki mshawatoa tayari katika taarifa ya nini? Taarifa ya masahaba mshatuambia ni yule ambao kwamba alokutana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa ni muumini na akafa katika nini? Katika imani. Kwa hivyo hilo lishaporomoka. Nasema hilo lilikuwa ni rungu la barafu, ni rungu la barafu. Wallahi hakuna kitu hapo.